Wewe uliamini nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu anasema ya kwamba katika kitabu kile cha Marko ya kwamba wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, basi tubuni na kuiamini Injili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu anaagiza ya kwamba watu wote wanatakiwa watubu na kuiamini Injili. Injili ni habari njema za ufalme wa Mungu. Injili ni maneno ya uzima ambayo yakiingia kwenye maisha ya mwanadamu yanaenda kuleta badiliko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Na ndio maana shetani ana mpango ovu juu ya maisha ya wanadamu, anataka wanadamu waangamie.
Amen.
Na ndio maana siku za leo watu wengi uwepo wa Mungu haupo katika maisha yao. Watu wengi wameshindwa kumpa Mungu nafasi katika maisha yao, na ndio maana wanatembea kama vipofu, na ndio maana wanatembea katika maisha ya anasa, na ndio maana wanaishi duniani kama wanaishi milele. Lakini nataka nikueleze ya kwamba huo sio mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Maisha unayoishi ni mpango wa shetani na wala sio mpango wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 ya kwamba zitendaye dhambi yeye ni wa Ibilisi, kwa maana yeye alizitenda tokea mwanzo. Basi kwa maana hiyo mwana wa Mungu alikuja ili kuzivunja kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila anayetenda dhambi yeye ni wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema, na ndio maana Mungu akamtuma mwanaye ili kila mwaminie aweze kuzivunja kazi za shetani juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeyote anayetenda dhambi yeye ni wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na dhambi sio ukahaba tu, dhambi ni jambo lolote ambalo halimpendezi Mungu.
Amen.
Wewe unayefanya ulevi, hiyo ni dhambi.
Amen.
Wewe unayefanya uchawi, hiyo ni dhambi. Wewe unayezini, hiyo ni dhambi. Unayefanya ukahaba, hiyo ni dhambi. Unayefanya uzinzi, hiyo ni dhambi. Nataka nikueleze ya kwamba hayo mambo yampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Huo sio mpango wa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu, bali ni mpango wa shetani ili kuharibu hatima ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Lakini Mungu anakupenda jioni ya leo, amelituma neno lake juu yako ili liweze kuleta ukombozi, ili liweze kuleta nuru ndani yako.
Amina.
Biblia inasema ya kwamba katika ile Yohana 14:6 ya kwamba Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda mbinguni bila kupitia kwa Yesu. Usijidanganye juu ya dini ulionayo, usijidanganye juu ya watu waliokuzunguka. Nataka nikueleze kwamba Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Mwanadamu huwezi kwenda mbinguni bila kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi.
Amen.
Mwanadamu huwezi ukamwona Mungu bila kumpa Yesu maisha yako. Uchawi unaofanya na mwisho, waganga ulionao na mwisho, ilizi ulizo nazo zina mwisho. Unafanya mambo yako kwa ushirikina. Nataka nikueleze kwamba unamchukiza Mungu mama yangu, unamchukiza Mungu baba yangu. Hayo mambo yana mwisho, utakufa. Lakini Yesu ukimwamini, maisha ni ya milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu wengi leo wanategemea mambo ya giza, watu wengi wanategemea uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maisha yaende bila kwenda kwa waganga. Unakuta watu wengi siku za leo wanajifungua watoto wao, wanawafundisha uganga, wanawafunga ilizi. Bwana Yesu asifiwe sana.